Wallahi ndugu zangu Waislamu, kama tutakuwa na umoja, chochote tunachokitaka tutakifanya, kwa sababu uwezo tuko nao. Uwezo wa Waislamu unasambaratika sababu ya tumakundi makundi, huyu twake, huyu twake, huyu toke, huyu shekhe akusanye watu wake, huyu shekhe awawai wakina mama, huyu shekhe awai msikiti wake, huyu shekhe awai vya kwake. Kila mtu anapigania, na yote hayo mwisho ni kitu kimoja, kila mtu anapigania tumbo lake. Litakufikisha wapi? Wangapi walikula mpaka leo wangali wanataraji kula, na wangapi wamekula leo wako ndani ya maudongo? Wangapi wamewasambaratisha Waislamu sababu ya malengo yao? Wangapi wamewatoa Waislamu katika mustari sababu ya yale wanaoyatenda? Leo Waislamu wamegeuzwa kuwa madaraja ya wenye akili kwenda penye wanataka. Aqulu lakum sarahatan, Waislamu, nataka niwaambieni ukweli, na ukweli ndiyo huyu: hatutopiga tambo kama hatuna umoja. Na yoyote atakayekuletea fikra ya kutofautiana na ndugu zako Waislamu, basi jua kwamba huu ni adui wa Uislamu. Japokuwa tajiita Muislamu, japokuwa tajiita shekhe, japokuwa tavaa mavilemba, avae makanzu, awe na mandevu, huyu ni adui wa Uislamu, kwa sababu Allah amelingania umoja, Mtume akalingania umoja, masahaba akalingania umoja, na wenye walioona faida ya umoja wakasema kwamba umoja ni nguvu. Huyu atakayekwenda kinyume na hawa atakuwa na kupeleka wapi zaidi ya motoni? Tatu, tukatoa kwa roho nzuri. Wallahi, uchumi tuko nao ni mwingi na faida yake itaonekana. Nataka niwapeni mambo matatu. Ikiwa Waislamu tutashikamana, tukamuogopa Allah, tukajua kwamba jicho la Allah linatutazama, kesho tutakufa, tutakwenda kaburini, tukajua kwamba mali ya umma tutaulizwa. Wallahi Waislamu, pesa moja moja itajenga. Pesa ngapi zinapotea kwa Waislamu? Pesa ngapi wanaume wanapoteza? Pesa ngapi wanawake wamepoteza? Pesa za Waislamu zimeliwa za kiasi gani? Leo Waislamu tunahitaji tupate masomo, tutayapata aje wakati tuna mitengano? Huyu msikiti hautaki kuelewana na huyu, huyu msikiti hautaki kuelewana na huyu. Hao wakichangisha ni za kwao, hao wakichangisha ni za kwao, wanaume wakichangisha ni za kwao, wanawake wakichangisha ni za kwao, mashehe wakipiga mauongo yao penye wanajua, wakileta mapesa ni kuvumbukana, kununua maparsela, kununua magari. Nyinyi mashehe, watazameni mashehe wenzenu waliyekufa. Abubakar ameacha nyumba ngapi? Yusufu Mahmud ameacha nyumba ngapi? Sheikh Ndoro ameacha nyumba ngapi? Sheikh Mdeda ameacha nyumba ngapi? Leo mashehe wanasifika kwenye manyumba, wanasifika kwa kubadilisha magari, wanasifika kuvaa rangi ya gari, sandala, kanzu, kofia, vyote vifanane rangi ya gari. Wanabadilisha magari, utazani anabadilisha kanzu. Wewe ukawa mwanadini. Waislamu, wallahi tukimuogopa Allah, uchumi wa Kiislamu tukauweka fasi moja, wallahi Waislamu, jambo la kwanza tutajenga mashule kama tutahitaji shule, pesa tuko nazo. Kinachoziua pesa zetu Ni huku kutofautiana, kufarikiana, lakini pesa wallahi Waislamu tuko nazo.
Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV Nuru.